Naam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo basi nipo pamoja naye Baba Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Nani.
Watazamaji wetu wanafurahi kuwa pamoja nawe siku ya leo na sisi tunafurahi pia kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Ndiyo. Asante sana.
Lakini kitu ambacho kikubwa wao hawafahamu, lakini sisi tunafahamu, tunatamani wewe pia uwaambie.
Ndiyo.
Tunapoangalia tarehe 4 ya mwezi wa 11, hasa katika kumbukumbu yako ya utume, inakupa historia gani?
Ndiyo. Ndiyo. Tarehe 4 siku ya leo mwezi wa 11 ni miezi miwili tangu nilipowekwa wakfu na kusimikwa katika jimbo la Kahama.
Ndio. Ndio. Hongera, hongera sana.
Ndiyo.
Sasa ndani ya miezi hii miwili ambazo ni siku 60 tunazihesabu katika mwezi, je, kipi ambacho umekiona Kahama?
Asante sana.
Kipi ambacho kimekuwa kipya, pengine kipindi ambacho huko Kigoma ukiitwa Padre Christopher, Padre Christopher, sasa hizi wakija wanasema Baba Askofu. Kipi ambacho umeona labda pengine ni kipya hasa?
Kwa kweli yako mengi mapya, ingawa basi utume ni ule, lakini yako mengi mapya.
Ndio.
Ni uzoefu kwamba tangu nilipopokelewa siku hiyo na kuwekwa wakfu na kusimikwa katika jimbo lile, ni wazi kweli utume wa kipadri umeendelea, kwa sababu naendelea kuwa padri, kufanya huduma za kipadri, lakini kwa kuongeza majukumu ya waskofu, basi kama unavyosema kweli wakati mwingine unashtuka, unasema baba askofu, nasema labda namtazama hivi ni nani, kumbe ni mimi mwenyewe.
Ndio. Kumbe ni wewe mwenyewe.
Basi hasa mwanzoni hapo ilikuwa vigumu, lakini basi naendelea kuzoea taratibu basi utume pamoja na maisha ya watu, na hasa katika ofisi hii mpya naendelea kuzoea taratibu.
Ndio. Hongera sana. Unaweza ukatukumbusha kidogo siku ile ambayo wana Kahama wamejipanga vizuri kabisa kukupokea pale katika ardhi ya Kahama na ulipobusu ile ardhi, yani namna nzima ambavyo mapokezi mpaka siku ya kusimikwa, vitu ambavyo ulikuwa unaviona na unavyosikia na kuhisi, kuna furaha pekee kama mwanadamu unaipata, pengine unaweza kutushirikisha hilo kidogo.
Asante. Asante. Kwa kweli niseme moja kwa moja kwamba jinsi nilivyopokelewa Kahama ilinigusa sana, kwa sababu sikuwa nimefikiria kama maandalizi yalikuwa makubwa vile, kuona watu walivyokuwa wamechangamka, wamefurahi, wamejipanga barabarani pale wamenisubiri. Kidogo moyo ulikuwa kama unapata mtetemeko fulani hivi, naona kama ni mambo makubwa mno.
Na kila barabara ya Kahama tulikuwa tunaona imejaa picha yako zimekaa pale kila barabara, ndio.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa. Ilinigusa sana kwa kweli. Niliona ukarimu na upendo wa Wanakahama, na hilo lilinigusa sana tangu siku hiyo. Ilinigusa sana sana tangu siku hiyo.
Hongera sana.
Ndiyo.
Baba, umeingia katika Jimbo Katoliki la Kahama ukiwa kama mchungaji mkuu, yani askofu wa jimbo husika.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Jimbo Katoliki la Kahama pia lilikaa muda mrefu pasipokuwa na askofu ambaye analiongoza jimbo hilo. Ndio tunajua alikuwepo Askofu Minde akiwa kama msimamizi wa kitume katika jimbo la Kahama, lakini wewe umekuja sasa kama askofu wao na mchungaji wao ukiwaongoza.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, kipi ambacho unaweza ukatuambia ndani ya hizi siku chache ulizokaa, pengine umeonaje hali ya uinjilishaji, namna ambavyo unaona utume sasa na mikakati ambayo unaifikiria sasa tunaweza tukaenda na Kahama ni ipi?
Kwa kweli nilichojifunza, kazi kubwa imefanyika sana Kahama. Yaani watangulizi wangu pamoja na waamini wenyewe kwa ujumla wamefanya mambo makubwa sana. Wamefanya mambo makubwa sana. Kinachobaki ni kujitahidi kuyaendeleza. Na mimi tangu nilipofika tumekaa tukaangalia yale yaliyopaswa kufanyika, na bado tuko hapo kwanza. Kujitahidi kuangalia yale yaliyokuwepo yanayohitaji kuboreshwa kwanza kabla kufikiria kufanya mambo mapya, labda mpaka mwaka ujao. Tunaona kwamba tunaweza kupanga sasa kufanya mambo mengine, lakini kwanza tujitahidi kufanyia kazi yale yaliyokuwa, kwa sababu mengi au karibu yote ni mazuri sana, na kwa kweli wajitahidi kufanya utume kwa nyanja zote. Unaona kwamba kuna maendeleo ya kimwili na kiroho ambayo yanajitokeza moja kwa moja katika jimbo la Kahama.
Idadi ya mapadri kwako Kahama?
Hiyo changamoto kubwa. Changamoto kubwa. Sasa ninaposema juu ya idadi ya mapadri sasa, huenda aliyetangulia alikuwa na hali ngumu zaidi. Lakini basi au tulio nao nimefika, tumewapokea, tunaendelea nao taratibu kufanya yale tunayoweza kulingana na idadi tulio nayo.
Baba, pengine kingine ambacho ningependa kufahamu au watazamaji wetu wangependa pia kusikia kutoka kwako. Una neno gani kwa wana Kahama ambao walikupokea kwa furaha, shangwe na nderemo nyingi? Neno ambalo unaweza ukawapa ni lipi?
Kwa kweli ni shukrani. Kama nilivyosema kwamba nilipokea kwa namna ambayo kwa kweli mpaka ilinishangaza.
Ni shukrani, naona ni deni kwamba mimi sasa napaswa kurudisha shukrani, sio kwa maneno tu, kushirikiana nao na kujitahidi kuitoa kwa kiaminifu kufanya utume pamoja nao.
Ndio.
Naomba tu waendelee kuniombea na mimi naendelea kuwaombea ili tuliendeleze jimbo letu kwa ushirikiano, tuendelee kumtangaza Kristo kwa pamoja.
Amina.
Asante.
Hongera sana baba, mimi nakupongeza, na sisi kama wana Jugo Media tunakupongeza sana kwa kukubali mwito wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kukubali basi ule mwongozo wa Baba Mtakatifu na kukubali kuitika kuifanya kazi ya kanisa. Sisi hatuna la ziada, tunakushukuru na Mungu akubariki sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa muda wenu na kupenda kusikia kile ninachoweza kushirikisha katika miezi hii miwili. Asante sana.
Amina baba.
Asante.